Mauaji katika nchi yetu. Nitakuwa nikiwaangalia. Halo? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mrudishe kwa serikali tena. Mimi nawaangalia. I'm checking you. Ninawaangalia. Mimi nawaangalia. Because you are divinely positioned ukiwa na kura yako. Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, patia Holy Communion. Amen? Because it is only your vote that can vote in someone and vote the other one out. You are divinely positioned for this country. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Kuna tofauti ya ng'ombe na mkia. Ng'ombe ndio inayozungusha mkia. Mkia hauzungushi ng'ombe. Nchi hii yetu ya Kenya, wa viongozi wetu ni mkia. Sisi ndio nini? Ng'ombe yote. Lakini tumezoea kuzungushwa hivi na sisi ndio ng'ombe. Sababu sisi tumeamua kuwa watu ambao hawajui you are divinely positioned. Na mimi nangoja, kura yangu iko tayari. And you better lose your vote than lose your conscience. Afadhali nitupe kama last time wakati mlichagua Ruto, kura yangu ilipotea. Ilifanya nini? Lakini mimi huwachekelea sana mliomchagua nyinyi, sababu ya vile mmeumia. Afadhali kura ifanye nini? Ipotee kuliko uweke mtu kwa ushukani ambaye ataharibu nchi hii ama constituency hii. Mnanisikia? You are divinely positioned. Can I hear an amen? Kila mtu ameitwa na Mungu na amewekwa wakfu kwa kazi ambayo Mungu amekupatia.
We have a hungry government that is looking for any means of income so that they can fill their pockets. If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment, my foot. Donge wewe nyone empowerment, empowerment. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini? What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? We are in a sick nation. A very sick nation. Mnajua, wer moro ne waweroga ka wan e choir about the world. I don't know whether this choir also sang it. Dereva akiwa shetani. Eh? Na dereva akiwa shetani, mwisho wake tuko hatarini. And we must admit that. Jowadwa.
Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja.
Barabara kabisa. Asante kwa kujiunga nasi na karibu katika kituo hiki mtazamaji. Swali tu ambalo nimebaki kuwa nalo ni je, Rais William Ruto atashinda uchaguzi huu ujao kwa kura milioni 2 hadi milioni 3? Ni swali tu tunajiuliza. Ni swali tunajiuliza na mtazamaji, baada ya kutazama video ambazo umeweza kuzitazama mbili za wachungaji wa kanisa, ni barabara na wazi kwamba Ruto ako na mlima kwa uchaguzi ujao. Na haswa tushaona viongozi wa kanisa tayari washaanza na kipaumbele kwa kuelekeza wananchi dhidi ya kutompigia Rais Ruto kura, kwa sababu ni bayana wazi kwamba Tayari wale ambao tunawaaminia kwamba viongozi wa kanisa washapeana ujumbe kamili kuhusiana na mwelekeo ambao wanatumai wananchi wataweza kuuchukua kwa uchaguzi ujao. Tayari tushapewa mwelekeo kuhusiana na uchaguzi. Hili ni kwa wale ambao tayari wamesahau yale matukio ambayo serikali kupitia Rais William Ruto wameweza kuwatendea wananchi. Ni swala la kuwaamsha wananchi kwamba jukumu tunalo ni la kubadilisha viongozi, si viongozi watubadilishe. Ni sisi, ni jukumu letu wananchi kuweza kubadilisha viongozi na kuweka wale ambao, mtazamaji, wanajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Si viongozi ambao wanajifikiria, si viongozi ambao hawafikirii mwananchi wa kawaida, bali viongozi ambao wanafikiria maslahi ya mwananchi wa kawaida.